Hakuna mtu ambaye ameshindwa kufaulu lakini akaja kushukuru. Mjifikirie mara mbili tatu, mtu wa namna hii ni mtu wa namna gani? Ndugu zanguni, tumfanyie maombi ndugu yetu, miaka ijayo aweze kupata cheo kingine. Mwaka huu kakosa, kakubali, lakini pia amekuja kushukuru na ameahidi kushirikiana na walioshinda. Ndio maana nasema watu kama hawa ni wachache. Wengine saizi hapa wangejenga visa, wangeweka visa sana, mimi nimeshindwa, wote tukose. Lakini moyo wa Chifu Godlove amekuja kuahidi kwamba atashirikiana na wale walioshinda. Chifu Makaburufu, naongea hili leo lakini mtanikumbuka kwamba chifu aliongea. Watu kama Chifu Godlove ni wachache sana. Asanteni sana.
Ipinda safi. Sasa kuna jambo moja nataka huyu kijana Chifu Godlove inaonekana kama ni kijana wa kawaida sana, lakini ukiona mpaka machifu waliofika hapa sio jambo la kawaida. Machifu mara nyingi hatubebwi kama mizigo. Huenda angekuwa ni mtu mwingine wa kawaida aliyetuhitaji hapa, machifu tusingefika hapa. Huyu kijana katika ahadi zake na heshima zake na katika uzao wake ameheshimisha sana utaratibu wa machifu. Nenda uendako, jidanganye, jidai, lakini hakuna kitu kikubwa zaidi ya machifu. Huyu Chifu Godlove ni kijana mtoto mdogo sana, lakini heshima zake ndio maana alivyojisema hapa, huenda labda hata jina lake lingetoka kwenye utaratibu wa ubunge, wengi kwenye utaratibu wa kichifu tungegawanyika sana kwa ajili ya kumuunga mkono udogo. Hapa tumekuja hapa machifu, lakini inaonekana kama ni jambo la kawaida sana, lakini huyu kijana ahadi zake anajielewa, anajitambua mpaka sasa katika heshima, katika kumheshimisha hapa tumekuja kwa sababu huyu kijana mpaka kumuona hapa anaonekana ni kijana wa kawaida sana, lakini mpaka tumekuja hapa machifu kwa kumheshimisha na kuja hapa kwa sababu huyu kijana mpaka leo machifu kumheshimisha hapa. Sisi machifu ametununulia uwanja pale Fubu. Ahadi zake ni za ukweli. Ahadi za Chifu Godlove sio za kubabaisha. Ndio maana machifu tumekuja hapa na kumsubiri, lakini angekuwa mtu mwingine mwenye siasa, sisi machifu tungeondoka hapa, lakini tumeamua kumsubiri hapa kwa heshima zake, kwa kutuheshimisha sisi machifu. Mpaka sasa hivi mnamuelewa machifu hapa.